Tunaomba msaada, tunaomba msaada jamani. Kama mnavyosikia ni risasi zinatuzunguka. Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Jambo Safari. Hatuna mtu wa kutusaidia hapa, kututoa hapa. Tunaomba jamani, turushe kwenye magrupu, hata huko jeshi letu. Kuna jeshi la UN hapa wako na MONUSCO. Shida ni kwamba hatuna mawasiliano nao, hatuna namba zao, ni jirani sana, haifiki hata kilomita 1. Tunaombeni msaada, tuko Watanzania 43. Hatujui nani anakuja kututoa. Maana waasi washatuzunguka. Nadhani mnasikia kabisa jamani. Sisi ni Watanzania wenzenu, mnasikia. Tunaombeni msaada jamani. Si wanavunja geti. Tunaomba msaada. Tuko Watanzania 43. Tumezingirwa, ni milio ya risasi tu. Hatujui mtu atakaye kuja kututoa humu ni nani. Hawa jamaa wakitukuta humu wanatumaliza. Jamani, mnasikia mabomu hayo? Hawa wakitukuta humu wanatumaliza. Mungu wangu. Tanzania tunaomba msaada. Tanzania tunaomba msaada. Tumeni kwenye magrupu tuweze kuja kuokolewa. Tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, maeneo ya airport Goma.
Pasishaka huu buheri wa afya, na kama huu alidhofu Mwenyezi Mungu akuafu. Ili ni pitio la mitandao la Masanja Television. Tunaangazia habari za mataifa mbalimbali. Waasi wa M23 wamesema wameukamata mji wa Goma mashariki mwa Kongo. Hakujaona udhibitisho kutoka kwa jeshi la Kongo au serikali mjini Kinshasa kwamba mji huo mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini umekamatwa na waasi. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu hali ya kibinadamu inayotia wasiwasi sana katika mji unaozingirwa wa Goma, wakati ukijaribu kuwalinda raia walionaswa katika mapigano hayo. Katika kikao cha mji New York, mratibu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bruno Lemarquis, aliwaambia waandishi kuwa mapigano yanayoendelea Goma Kongoma. Lemarquis alieleza hali ya Goma kuwa machafuko, akibainisha kuwa hospitali moja ya kina mama kujifungua katika mji huo ilipigwa na makombora yaliyowaua watoto wachanga na wanawake wajawazito wakati mapigano yakiendelea kati ya wanajeshi na kundi la M23 linaloungwa mkono na wanajeshi wa Rwanda. Alisema mamia ya maelfu ya watu wanajaribu kukimbia machafuko. Ameonya kuhusu katika huduma za internet na umeme, ukosefu wa maji safi na hospitali kufurika raia waliojeruhiwa. Hii ndio taarifa ya pitio la mitandao la Masanja TV hii leo. Mimi ni Yusuf Gabriel Magupa.
Bunda mpona ekolo na yo, bunda, bayiba yo oyo eza ya yo te, bunda, bats-toi pour récupérer ce qui t'appartient. Tolingi kimia, kimia na mboka, tolingi kimia, tosengi ebele te, tosengi kimia na mboka. Eza mboka na biso, c'est pour tes enfants, c'est pour mes enfants. Qu'est-ce qu'on va leur laisser si on n'a pas un Congo? On veut juste ce Congo libre. C'est tout ce qu'on vous demande, la liberté. Fichez-nous la paix. On en a marre des génocides, on en a marre du sang qui coule tout le temps. On veut juste être libre.